Wakati mmoja wa waendesha bodaboda wilaya ya Ilala wakiendelea kulalamikia ukamatwaji mbaya ambao umekuwa ukisababisha majeruhi au uharibifu wa pikipiki zao unaofanywa na jeshi la polisi pamoja na kampuni zilizopewa zabuni, na jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limewataka askari wake kutekeleza majukumu yake kwa weledi bila kusababisha madhara. Tujiunge na Hamisi Sulemani kwa taarifa kamili.
Kamishna wa Polisi Kanda maalum ya Dar es Salaam CP Suleiman Kova akizungumza mwishoni mwa wiki amesema amepokea malalamiko kuhusiana na utendaji wa kazi wa askari wake wakati wa zoezi hilo na kuwataka waendesha bodaboda nao kutii sheria zilizowekwa pindi wanaposimamishwa kwa ukaguzi. Aidha, Kamanda Kova ameonya waendesha bodaboda kutojichukulia sheria mkononi, ambapo katika siku za hivi karibuni eneo la Mbagala askari alijikuta akipata kipigo baada ya kutaka kumkamata mwendesha bodaboda.
Kwa mtu yeyote atakayekuwa anajichukulia sheria mkononi, ikiwa ni pamoja na bodaboda, nitawaagiza kwa maandishi viongozi wote wa jeshi la polisi ambao tuko kuanzia hapa kanda maalum kwamba wasisite kuchukua hatua za kisheria eti kwa sababu ni bodaboda. Kama ni bodaboda 20, angalau hata wale viongozi wao wakamatwe, wachukuliwe hatua.
Mpaka dakika hii kuna ukamataji ambao sio salama, kwa sababu kuna watu ambao mpaka dakika hii kwa ajili ya ukamataji wamepata ulema wa maisha, wengine wamepoteza maisha, kuna wengine wamefungwa, kitu ambacho si sahihi kwa mtu ambaye anatafuta riziki. Unafika hatua mpaka unamgonga na magari kwa sababu ya anagongwa na magari kwa sababu kukimbia askari, kukimbia jiji, ni kitu ambacho kwa kweli kinatuhuzunisha sana kama uongozi wa bodaboda.
Tangu kupigwa marufuku uingiaji kwa pikipiki isipokuwa kwa kibali maalum katika maeneo katikati ya jiji maarufu CBD, kumekuwepo na msuguano kati ya madereva hao na jeshi la polisi pamoja na kampuni ya Tambaza iliyopewa zabuni ya kukamata waendesha bodaboda wanaovunja sheria za kuingia mjini bila kibali. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.